Sawa? Ninataka kuzungumza, tulizungumza juu ya nini? Viwango vya nini? Viwango vya utukufu. Mungu anataka kutupeleka kwenye viwango vya utukufu. Na tukasema Mungu hana kingine duniani cha kujivunia zaidi ya kanisa lake. Kwa muda wote anapoangalia, anaangalia kanisa. Kanisa ndio linabeba utukufu wa Mungu, kanisa ndio linabeba kila kitu. Na kama kanisa alifanyi kila ambacho Mungu anatamani kifanyike, then Mungu amefeli duniani. Yaani kushindwa kwa Mungu duniani ni kwa sababu kanisa limeshindwa. Ushindi wa Mungu duniani unalitegemea kanisa. Nasema na mtu mahali hapa? Kama unasema na mtu, mbona kama hamtaki? Semeni amen nisikie. Usikie kinyonge, changamka, nataka tuzungumze. Nataka tuzungumze. Kwa hiyo ushindi wa Mungu duniani ni matokeo ya ushindi wa kanisa. Kanisa ndio mkono wa Mungu duniani. Kanisa ndio kila kitu cha Mungu duniani. Yaani kanisa ndio Mungu wa duniani. Hapa duniani watu wakitaka kumjua Mungu wanapaswa kuliangalia kanisa. Linachokifanya linaendelea namna gani? Sasa jana tukaangalia ili kuweza kufika kwenye utukufu, ili kubeba kwenye viwango vya utukufu ambavyo Mungu amevikusudia kuvionyesha duniani kupitia kanisa. Kitu cha kwanza tukasema lazima kuwe na kukua. Kuwe na kukua, na tukaona jinsi ya kukua. Na ya kwanza kabisa tukasema neno la Mungu ni kila kitu. Kukua ni matokeo ya chakula. Kukua ni matokeo ya kula. Kula ndio kunaleta kukua. Mtoto anayekula sana hukua sana, na kuna baadhi ya watoto ambao wana neema ya kula mpaka wanapunguziwa chakula, wanaambiwa imezidi sana. Nakumbuka hata Pastor Naomi aliwahi kumpunguzia mtoto wake chakula. Alikuwa anavimba tu, baada ya watu yeye kurefuka kwenda juu, anarefuka kwenda pembeni. Kwa akasema hapana, hii sio sawa. Wako watoto namna hiyo. Kwa hiyo mtoto yule angalia mpaka anapunguziwa chakula, na maana anakula anaongezeka. Mtoto asiyekula anaudhi, anakera. Hata Mkristo asiyekula ni kero kwa Mungu. Sema amen. Wakristo wengi siku hizi hawasomi Biblia, hawataki kula, hawamtaki Mungu. Watu wanapenda matokeo ya Mungu, lakini hawamtaki Mungu mwenyewe. Mungu ni Mungu wa kanuni, hawezi kutokea unakotaka, anatokea sawasawa na kanuni yake ilivyo. Yanakuelea haya? Sasa ya kwanza ilikuwa lazima kula chakula cha kiroho. Ya pili, ukiwa umeshakula, namba mbili sasa. Namba mbili ni kuomba katika roho, praying in the spirit, kuomba katika roho. Maombi yanayoendelea kanisani sasa hivi ni maombi ya kutengenezwa kwenye akili. Sio kiu ya Mungu, sio maombi yanayogusa mbingu. Kuna maombi ambayo Mkristo unapaswa kuomba, ambayo yakitoka ndani yako yanaigusa mbingu. Maombi ambayo yanaweza kutawanya anga, kama Daniel alivyoomba. Daniel alivyoingia kuomba, angalia kilichotokea. Yakapenya, yakaenda, yakafika. Alafu yalivyokuwa yakirudisha majibu, yakazuiliwa angani. Mbingu ikabidi ipigane, malaika wapigane ili tu majibu yamfikie Daniel. Muulize jirani yako, unayo sifa hiyo ya kupiganiwa majibu ya kujia kwako? Muulize, unayo hiyo sifa? Kwa sababu Daniel alikuwa mtu wa namna gani? Mtu aliyembeba Mungu, anayemwishi Mungu. Ndio maana ulivyofanya ilifika wakati Daniel chakula anachokula, jana alizungumza hapa Pastor Charles, chakula unachokula sio kila kitu. Chakula cha kiroho kina nguvu zaidi chakula cha mwili. Jinsi unavyokula chakula cha rohoni ni tofauti, hata muonekano wako unaweza kutengenezwa. Mtu ambaye ameshiba neno, anayeliishi neno, mtu mwenye Kristo ndani ya maisha yake, muonekano wake ni tofauti. Awe na fedha, asiwe na fedha, muonekano wake ni tofauti. Mtu anayeshiba chakula cha kawaida tu na hana Mungu, wewe angalia aina ya mafundisho unayokutana nayo. Kila mmoja anafanana na chakula anachokula. Mafundisho unayokutana nayo, unayobeba kwenye maisha yako, yanasababisha uwe kama yalivyo. Unakuwa sawa sawa na unacholishwa. Au nisogee hapo? Nisogee hapo. Na mimi tunaonana na kila mtu hapa, si ndio? Mungu awabariki sana. Kwa hiyo jambo la kwanza tusema ni kula chakula. Lazima ujilishe chakula cha kiroho. Mkristo asiyekula, kutokula huleta umauti, huleta kifo kwenye maisha yako. Na baada ya kula ukiwa umeshiba, linazaliwa jambo la pili. Unajua kuna watu wengi sana wanapanga maombi. Nisikize vizuri sana hapo.
Kuomba ni kitu kizuri sana, lakini lazima tujue unapoomba maombi yanatoka wapi, yanaanzia wapi, ni maombi ya namna gani ambayo unaomba. Kuna siku moja, mara kadhaa jambo limetokea, kila siku lilikuwa la tofauti sana. Mimi nilikuwa ofisini hapa, alafu ilikuwa ni Jumamosi usiku. Kwa hiyo nikabaki ofisini. Nimekaa ofisini, nilikuwa nasoma tu. Nilikuwa nasoma tu, nasoma tu, nasoma tu. Nasoma, nilikuwa nimesoma Biblia kwa kitambo kidogo, nimesoma sana. Na siku ya Jumamosi nikaa ofisini nasoma tu. Nasoma tangia asubuhi nilikuwa hapa nasoma tu. Nika break kidogo, natoka toka nje afu narudi nasoma tu. Ili nikasoma. Baadaye ilifika kwenye saa 3 usiku. Nikawa naandika andika vitu vya kesho. Saa 3 usiku hivi. Nikasukumwa kuingia kuomba. Nikaanza kuomba pale ofisini. Naomba ofisini, naomba ofisini. Sijaenda nyumbani, naomba ofisini, naomba ofisini. Ghafla nikasukumwa kutoka nje. Nilipotoka nje nikakuta vijana wamepanga viti. Nafikiri kina Ima Mgunda hawa. Walikuwa wanapanga viti, wanapanga viti, wanafuta viti, vimejaa ukumbi mzima. Watu wanapanga, wanafuta viti, wanafuta viti. Alafu Roho wa Mungu akaniongoza kuomba, kushika kila kiti ambacho nilikuwa naomba. Bila mimi sikupanga. Lakini nasukuma kushika kiti kimoja baada kingine. Kuna baadhi ya viti nilikuwa nikishika na kaa pale hata dakika 20. Kuna baadhi ya viti, kwa sababu Mungu anajua nani atakaa pale kesho. Anajua hitaji la yule anayekaa pale kesho. Alafu kwenye ibada ya kesho yake hata mtu hakuguswa. Hakuna mtu aliwekewa mkono. Ilikuwa ni kusema neno namna hii, pepo zinalipuka, pepo zililipuka, watu wanabebwa, unahubiri, watu wanabebwa, wanapona, wanafunguka, kwa sababu Roho wa Mungu ndiye anayejua hitaji la watu wake. Nasema na watu, nasema na mtu mahali hapa. Wewe unaomba yes, lakini ukweli hujui hitaji lako. Hujui hitaji lako. Hitaji lako la msingi analijua Roho wa Mungu. Ndio maana inatakiwa ujae neno ndani. Ukishajaa neno ndani ni rahisi kuomba. Maombi ni kitu huja. Nimesema jambo la pili ni kuomba katika roho. Kuomba katika roho. Kuomba katika, sio kuomba tu, lazima uombe katika roho. Kanisa sasa hivi halimtaki Roho Mtakatifu. Hatajwi ndani ya kanisa. Watu hawazungumzii juu ya Roho Mtakatifu tena. Watu hawamuiti Roho Mtakatifu tena. Watu hawamlilii Roho Mtakatifu siku hizi. Hata nyimbo za Roho Mtakatifu kuzisikia sasa hivi ni adimu sana, kwa sababu Roho wa Mungu wamekataliwa ndani ya kanisa. Kanisa linajipeleka kwa akili sasa hivi, wala si roho tena. Lakini lazima ukumbuke Roho wa Mungu ndio mkurugenzi wa kanisa, ndio dira ya kanisa, ndio kila kitu cha kanisa. Kama Roho wa Mungu hayuko ndani ya kanisa, hilo haliwezi kuwa kanisa tena. Lazima kuwe kitu kingine. Ndio maana utasikia kuna watu wanasema kanisa la shetani limeanzishwa pale. Shetani hawezi kuwa na kanisa. Hiyo inaweza kuwa dini ya shetani, lakini sio kanisa la shetani. Kanisa lazima liwe mali ya Kristo, na Roho Mtakatifu awe ndio governor wa hilo kanisa. Nasema na watu hapa ndani. Mna uhakika mko hapa? Kanisa. Nasema jambo la pili, ili uweze kukua kuelekea kwenye utukufu Mungu amekusudia, lazima uwe na mazoea au ujizoeze kuomba katika roho. Hakuna mtu aliyejaa roho, neno la Mungu ndani yake asiwe na roho wa Kristo ndani yake. Kwa sababu jinsi roho wa Mungu anavyoingia sio ya kupulizia. Ukiingiza neno ni automatic. Hana uchaguzi ukishaingiza neno. Roho wa Mungu ukishaingiza neno hana uchaguzi, lazima aingie. Kitu pekee kinasababisha Roho Mtakatifu aingie ndani yako ni kama neno likiwa ndani. Ndio maana Yesu alitumia muda mrefu kufundisha wanafunzi wake. Roho wa Mungu hakuwa na shida kuingia. Roho Mtakatifu hakuwa na shida kuingia. Ndio maana aliwaambia nitulieni, mmeshaiva. Neno mnalo sasa, inabidi niende ili aje. Ndio maana nasema akija atawakumbusha yote, akija atawafundisha yote, akawafafanulia yote, akija huyo Roho. Na akawaambia hatazungumzia lingine, atazungumzia mimi. Atazungumzia mimi, Roho Mtakatifu. Kama Yesu aliwaambia wasifanye chochote mpaka Roho wa Mungu aje. Leo kanisa tunaojiita ni kanisa, tunafanya kila kitu kwa akili zetu. Kila kitu kwa akili zetu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kumbuka kinaitwa kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume. Unasoma habari za kina Stefano. Mtu mmoja kwenye Biblia ninayemlaumu kuliko wote mimi ni Stefano. Biblia inasema anaenda wanahubiri neno la Kristo, alafu wanaotokea wahuni mtaani wanawapiga mawe. Wakasema huyu ndio kiongozi wao, atandikwe afe. Anapigwa mawe. Alafu Sauli amesimama pembeni, vijana wamevua mashati, yeye ameshikilia mashati ya wale vijana. Anawaambia tandika.
Lakini Biblia inasema Stefano akiwa amejaa Roho. Hapo ndo penye utata. Akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akainua macho yake. Alipoinua macho, Biblia inasema akaona mbingu imefunguka. Akaona mbingu imefunguka na akamuona mwana wa Adamu, yani Yesu Kristo, amesimama kwenye kiti cha enzi. Biblia nzima, kwa neema ya Mungu nilivyosoma Biblia mimi sijakutana na mahala Yesu amesimama zaidi ya hapo. Mahala pote ukisoma Yesu ameketi, kwa sababu ni mtawala, lakini alishindwa kuketi kwenye kiti kwa sababu ya Stefano. Swali linakuja, nini kiliendelea mpaka Yesu akasimama kwenye kiti kwa sababu ya Stefano? Mimi napenda mpira, huwa naangalia mpira sana, na mimi nilicheza mpira. Na ukiangalia mpira, kocha kama timu yake inafanya vizuri sana, anaweza akaketi. Kama kuna makosa ya wachezaji hawafuati vizuri pattern aliyowafundisha uwanjani, kwenye uwanja wa mazoezi, makocha huwa wakae kwenye viti. Kuna wakati wanasema kiti cha moto, kocha akae, ni kufoka, yuko huko anafoka. Mimi nilimuona pale Yesu kama kocha wa mpira. Aliinuka kumwambia Stefano, umejaa Roho, una nguvu zote, una mamlaka yote, kwa nini ukubali kuuawa? Ina maana alikuwa na mamlaka ya kuamuru wale jamaa wasiweze kutupa hata jiwe, lakini hakutumia mamlaka. Lakini Yesu anasimama, basi ikabidi aipokee roho yake kwa sababu amekubali mwenyewe. Ngoja nikwambie, maisha haya unaamua mwenyewe. Ukiamua kufa unakufa, ukiamua kuishi unaishi. Mungu hapigani na marafiki zako. Mungu anapigana na adui zako. Kama kuna vitu unavipenda, no matter how bad they are, haijalishi ni vibaya kiasi gani, so long as unavipenda, Mungu hakupata. Siku moja kuna binti mmoja aliletwa hapa kuombewa. Mama yake amemfunga kamba, anamkamata, wanamleta, anasema amehamia kwa mganga, ameenda kwa shehe, si kwa mganga, amehamia, ana majini, amehamia kule, anasema mimi napenda kukaa kule kule kwa sababu nimepewa na majini. Alivyokuja ninaye ofisini, ananiambia yale majini mimi nayapenda, sitaki myatoe. Akishasema hivyo, hata uombe namna gani hayatoe, kwa sababu mwenyewe ameyakubali. Nikamwambia mama, mwenyewe anayapenda. Huwezi kutoa rafiki za mtu, unatoa maadui wanaomuonea. Si nasema na watu jioni ya leo, nasema na watu jioni ya leo. Sasa nazungumzia juu ya kuomba katika Roho. Ukishajaa neno la Kristo, unajaa Roho wa Mungu. Yohana 6 mstari wa 63, weka pale. Yohana 6 mstari wa 63, 6:63 Yohana. Tuangalie Yohana 6:63. 6:63 Yohana. Let's go fast there. Anasema Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba maneno yake ni roho. Hiyo Biblia ulioishika, hayo maandiko yakiingia yanabadilika. Maandiko hayo ni maandiko, hayo ni maandiko, lakini yakiingia, ukiyaishi ndio yanabadilika, yanakuwa neno. Yanaanza kusema na maisha yako, yanakuwa roho. Roho wa Mungu anaingia kwa sababu umeingiza neno la Kristo ndani yako. Roho ya Mungu haingii kwa sababu umepuliziwa. Ndio maana mimi ni kichekesho sana, ni kichekesho kwamba mtu ametoka huko kukuru kaja hapa na ulevi, ametoka tu huko duniani kaja hapa, unamuongoza sala ya toba, alafu unamwombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni kichekesho. Kwanza Roho wa Mungu huyu, hata wakati mwingine mimi sikuombewa Roho Mtakatifu ujazo. Mimi nilijazwa Roho Mtakatifu chumbani kwangu nikiwa bachara. Saa 3 usiku nilikamatwa nikafufuka saa 7. Niliamua mwenyewe kutafuta. Niliamua kujiachilia mwenyewe. Ninasikia neno, nasikia neno, neno linazidi kuingia. Roho Mtakatifu hana uchaguzi ndani ya maisha yako. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa nini maisha ni magumu kwa watoto wa Mungu? Kwa nini wana struggle? Kwa nini kila kitu ni kigumu? Kwa nini maombi unaona kama hayajibiwi? Kwa sababu huna Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akitawala maisha yako, hakika mimi nakwambia hakuna bahari inayokuzuia kupita. Hakuna bahari inayokuzuia kupita. Unajua Musa, angalia mambo ya zamani tena, walikuwa bado wajinga, hawana Mungu, hawana chochote ndani. Roho wa Mungu hakuwa ndani yao, alikuwa juu yao na pamoja nao. Musa mtu wa zamani. Wewe mtu modern wa kisasa, wewe ni zaidi ya Musa, si mara ngapi? Sema tatizo la kanisa, narudia, ni ujinga.
Eti anasimama anaongea na Mungu tena kabla hata Mungu hajamwambia fanya nini, anaambia tulieni tu, hao Wafilisti hao wa Misri mnaoona leo hamtawaona tena, Bwana atawapigania na nyinyi mtanyamaza kimya. Kibabe tu. Na wanakuja, jeshi zima linakuja nyuma. Ndio pale wakataka kumpiga mawe, wanamwambia wewe huna silaha, huna jeshi, unasema nini wewe? Unajua jeshi la Misri? Unajua jeshi la Misri la Farao wewe? Wewe unasema nini? Akasema tulieni, Bwana atajitukuza. Alafu pale pale anageuka anamwambia mzee, nafanyaje sasa? Wanaelewana, wana mpango. Nafanyaje sasa? Anamwambia kwa nini mkono? Anasema nina fimbo sasa, nyosha juu ya maji hayo uone kivumbi. Musa anakwenda kelele, anamjua Mungu, anamjua Mungu, anamjua, hana shaka, anamjua. Ananyosha fimbo namna hii, maji yanapasuka. Wale wakina Miriam walikuwa wanamtukana, wale jamaa walikuwa wanamtukana, walikuwa wa kwanza. Hakuna mtu aliyemwambia mtu twende, kwa sababu Farao anakuja nyuma. Na mimi nasema Mungu, ninaomba Farao aje nyuma ya watu hawa kwa jina la Yesu. Naomba Farao aje nyuma yako, lazima uvuke. Kuna mazingira yakitokea, lazima utamtafuta Mungu kwa bidii. Kuna mazingira yakitokea, utamtafuta Mungu whether you like or not. Wale jamaa walikuwa hawana option, walijua tunakufa tunazikwa kwenye mchanga hapo. Wakiangalia nyuma, vumbi, jeshi, hawa Wamisri wazidi kusogea, wanazidi kusogea. Maji yaliyopasuka. Kwanza ngoja, siku moja aliniuliza huyu Grace huyu hapa zamani, kama atakumbuka hilo swali aliniuliza, akasema baba, hivi ana akili huyu, anafikiria, anatafakari vitu vigumu. Akaniuliza akasema, baba, hivi kilichofanya, hata mimi nilikuwa sijawaza hicho kitu, hivi kilichofanya wale wana wa Israeli wakapita katikati ya maji, huku mlima wa maji na huku mlima wa maji, bila kujali kwamba yatarudi yamwagike yafunike, ni kitu gani? Na mimi hapo hapo nikapata jibu, nikamwambia Farao. Hapo hapo nikaja jibu ndani yangu, nikamwambia Farao. Akatikisa kichwa akasema, na wewe kiboko. Akasema sio kiboko, wewe ndio kiboko, umenifungua hata mimi hujui tu. Na kweli unajua kulikuwa na mlima wa maji huku. Kwa akili ya kawaida upelekwe pale, jamani, njia ndiyo hii, tunakwenda, nani apita hapa? Hata mimi siendi. Siwezi kwenda namna hiyo, nina akili. Lakini Mungu anafika mahala anaifreeze akili yako, inaganda, haifanyi kazi. Ile mishipa ya hofu na mashaka inatoka, then unakatiza mlima wa maji, mlima wa maji. Walipovuka ng'ambo ya pili, alafu wale jamaa nao wameshaingia, waligeuka kuangalia, wanatufuata. Maji yakaziba kidogo, yakaziba kwanza kwa nyuma kule ambako Wamisri wanatokea, wako ndani sasa, yakawaziba, yakaziba na huku. Hey, walichokiona ni vimiguu vinabinuka, vimishale vinabinuka, vimekuka. Yule mnafiki mkubwa Miriam, muongo muongo, yule mbea alikuwa anamsakata Musa kabla ya kuvuka pale, anamwambia yako wapi, yako wapi? Yule ndo akaanzisha mpanda farasi na farasi wake wamekwenda na. Kwa sababu gani? Ameona kwa macho. Tunataka dunia ione kwa macho kwamba hili ni kanisa la Kristo, lina uwezo na mamlaka. Si nasema na mtu mahali hapa, tunataka kama mwambie jirani yako yanakuelea haya. Tunataka dunia itambue, tunataka Dar es Salaam ijue, tunataka Tanzania ijue, tunataka serikali ijue kanisa lipo. Tuwe hata msaada kwa serikali, tuwe hata msaada kwa serikali. Yanakuelea? Ndio maana wewe niwaambie ni ukweli, tuna Mungu. Tatizo letu ujinga. Ujinga. Unajua kipindi fulani hivi maaskofu wakajiunga wa Kipentekoste, maaskofu fulani fulani hivi, na mimi walinialika kwenye kikao. Sema unajua serikali haitutambui, inatudharau, hatualiki kwenye zile sherehe za kitaifa za kumwapisha rais, si za nini na nini. Nani anataka wajinga? Akili haionekani, uwezo wa Mungu hauonekani, mmekuwa wajinga. Nani anataka? Lazima tufike mahala tu kuwe na udhihirisho wa Mungu. Wale wenzetu wa Katoliki wao wana mashule, wana madispensary, sio mnanielewa? Wana mavitu vitu hivi serikali inawaheshimu. Waluteri, watu CCT ile nani? Sisi huku ni kanyanga. Mpaka sasa hivi tunazungumzia, hata sisi CPCT hatuna jengo la, hatuna ofisi. Tuna dandia dandia. Na ukiwaambia wachange tuchange, ukisema tuchange, haki wanakuondoa madarakani. Wanakuondoa. Utasikia hela zote hizo. Hapana bwana. Umaskini, akili imekaa. Umaskini unajua sio hela mfukoni. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, nisikilizeni wapendwa.
Kabla sijarudi kwenye fundisho langu, utakuwa kama akili yako ilivyo. Utaonekana kama akili yako ilivyo. Si mnaeleweka hapa? Muonekano wako unategemea akili. Unaweza kuwa na hela nyingi sana, lakini akili haifanani na hela ulizonazo. Muonekano utafuata akili, sio hela. Si mnanielewa? Akili. Nitakuja kwenye akili baadaye. Akili. Haleluya. Kuomba katika Roho. Fungua pamoja na mimi Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Warumi sura ya 8. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Nisikilizeni hapa. Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikuweza kutamkwa. Hatujui kuomba itupasavyo. Kuna namna inatupasa wana wa Mungu kuomba. Iko namna. Iko namna ambayo wana wa Mungu tunapaswa kuomba. Kila mhubiri aliyesimama hapa amezungumzia kuomba. Kila mtu ametaja maombi, lakini nataka niwaambie kuna namna ambayo wana wa Mungu tunapaswa kuomba. Na hiyo namna haiko kwenye akili za mwanadamu yeyote. Hiyo namna imebebwa na Roho wa Mungu mwenyewe. Kwenye mafundisho mengi ya maombi, ukienda kwenye semina za maombi, walimu wa maombi wanachokifundisha sicho Biblia inachomaanisha. Sana sana utafundishwa, mtu anakuambia kama gotini angalau kwa lisali moja. Swala sio muda. Swala sio muda. Swala unazalisha kitu gani kutoka ndani yako kwenye maombi? Sio muda. Unaweza ukakaa masaa matatu magotini, yes. Na mwenzako akakaa dakika 7, mwenye dakika 7 akawa na matunda kuliko wewe wa masaa matatu. Kwa sababu ya alichokibeba ndani. Maombi yako yanatoka wapi? Nani anayazalisha ndani? Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Sisi ni dhaifu, tunamhitaji Roho wa Mungu. Bila Roho wa Mungu hakuna nguvu, hakuna uweza. Nasema na mtu hapa. Hebu nisaidie kumwambia mtu yanakuelea haya? Msaidie kumwambia mtu. Talk to somebody, yanakuelea haya. Na anasema, ha? Kwa maana hatujui kuomba jinsi tupa. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu Roho Mtakatifu ametajwa kwenye vitu vingi sana. Lakini hii statement, huu mstari umekaa tofauti kabisa na amehusishwa na maombi kwa moja kwa moja kwa jinsi ya tofauti. Kwa sababu uombaji unaotakiwa uombwe sio huu, baba tushikane mikono nini? Sema Yesu, alafu unaanza baba kwa jina la Yesu. Unajua tena hii ni mwezi wa 6. Tangu Januari mpaka leo hapa nyumbani hapa baba, hapa nyumbani hapa hapa ndani hapa. Ubwabwa haujalika. Hapa nyumbani hapa tunakula maharage. Hiyo sio maombi. Roho wa Mungu hawezi kuingia ndani akaomba ubwabwa. Roho wa Mungu hawezi kuingia akaomba uombe kiatu. Roho wa Mungu hawezi kuwa ndani yako kaomba school fees wala kodi ya nyumba. Kuna mambo Roho wa Mungu anapasua miamba ili wewe, haya mengine ni give, haya yanajipa. Haya yanajipa. Kuna vitu vya msingi Roho wa Mungu anataka kufanya kupitia wewe ili haya mengine yaweze kuonekana. Lakini inakudai wewe kukua. Inakudai wewe kufanya nini? Nasema maneno magumu? Mbona mnaniangalia kama vile natukana? Unaona hawataki Roho Mtakatifu. Wanamenuna. Kama hivyo na mimi naishi hapo. Kwa nini? Naishi hapo. Haleluya. Nasema haleluya. Anasema kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Lakini Roho mwenyewe hutuombea. Yaani ukiomba katika Roho, ukiomba katika Roho, Roho Mtakatifu ukimuengage kwenye maombi, ukiwa ndio umemchomeka, umempa nafasi, anaomba kutoka ndani yako, hakuna jambo halifiki na hakuna jambo halitokei, hakuna jambo haliwezekani. Hakuna jambo haliwezekani. Anasemaje kwenye Yohana? Anasema Maneno yake yako yakiwa ndani yetu, Na sisi tukiwa ndani yake. Mkiwa ndani yangu na maneno yangu yakiwa ndani, kama twende hapa, mkiwa ndani yangu na maneno yangu yakiwa ndani, anasema ombeni mtakalo, kwa sababu maneno yake wako wapi? Kwa maana Roho wangu yuko wapi? Kama Roho wa, kwa maana nyingine, kama Roho wangu yuko ndani yenu na nyie mmekuwa ndani yangu, sasa ombeni mtakalo lote. Ndio maana maandiko yanasema Wakorintho wa pili 5:17, mtu akiwa ndani ya Kristo, akiwa ndani, akiwa ndani, akiwa amelowekwa, amechovya, ametumbukizwa ndani ya Kristo, kwa maana anachokiishi ni utawala, amegubikwa na utawala wa Kristo. Huyo si kiumbe cha kawaida. Ya kale yamefanya nini? Yamepita, yamekuwa nini? Mapya, mapya, mapya. Kanisa haliko vile Mungu anataka liwe. Kukua ndo kutatufikisha kule ambako Mungu anataka tuwe. Lazima kila mmoja afanye maamuzi ya kukua. Sema kukua. Kama unapiga kelele sema kukua. Nataka kusikia sauti, sema kukua. Haleluya. Nani ametoa andiko langu? Niweke. Hii ndio andiko langu hili. Haleluya. Imezima? Ananyeni mnanivuruga. Haleluya. Anasema Roho wa Mungu hutusaidia katika nini? Udhaifu. Hebu angalia ukiwa unaomba. Let's be true here. Hebu angalia ukiwa unaomba. Mwenyewe tu umeamua kuomba, umeamua kuomba. Na watu wengi sana mnaomba kwa sababu ya shida. Wengi sana. Wengi sana mnaomba kwa sababu ya shida. Mungu sio mganga wa kienyeji wapendwa. Mungu sio mganga wa kienyeji. Sio habari ya kwenda kwa sababu una shida. Acha mambo ya kishamba ya kizamani hayo. Mungu anataka fellowship na wewe. Unasema naye asubuhi, unasema naye mchana, unasema naye jioni na bila ratiba. Kuna watu wanasema ili Mungu asikie lazima upige magoti. Uongo. Mimi naombaga naendesha gari. Hivi jambo limekuja ndani yangu, alafu nisubiri mpaka nipaki gari nikapige magoti wapi? Wapi? Ukiwa kwenye daladala achana kubishana na kondakta. Wachana kupamba. Mtu anagombana na kondakta unasikia, wamezoea. Wewe fanya kazi yako. Kuwa tofauti. Nasema na mtu hapa. Kwa nini watu wanakata tamaa? Hawana Roho Mtakatifu. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Ninarudia, kuna namna tunapaswa kuomba ambayo hatuijui, na hauwezi ukaiomba hiyo mpaka Roho mwenyewe aombe kutokea ndani yako. Hauwezi kabisa. Ngoja nionyeshe mfano mwingine, ngoja nionyeshe kitu kingine. Tusome, niwekee Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Weka pale. Matendo ya Mitume sura ya 2. Sikiliza maneno haya. Come on. Hebu kuwa serious na hiki ninachokizungumza. Kama umeona umechoka, simama kule nyuma. Sawa sawa, ili usisinzie. Sikiliza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Na mimi unajua kuna kitu nimekuja natamani kitokee hapa. Na usiku wa leo nitamuomba Mungu kama kesho hakitatokea, basi hata Jumapili kitokee kabla hatujatoka hapa. Ningependa kila mmoja kama akamatwe kamatwe fulani hivi. Yaani Roho wa Mungu akamate kamate watu namna hivi, awa arrest. Mwe mmekamatika kamatika fulani hivi. Siku moja nilichukua vijana wangu wakati nataka hatujaanza kanisa. Tulikuwa hatujaanza, yes. Si chazu utakumbuka hii, tulikuwa pale nyumbani usiku nikawafundisha, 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 baadaye tukaanza kuabudu, tukaomba. Wote wakagubikwa na Roho Mtakatifu wote. Sasa wengine wake za watu wanatakiwa warudi nyumbani kwao, au wengine vijana vijana wangelala hata hapo. Sasa hawa wake za watu ilikuwa ni shida. Nilikuwa napambana kuwapandisha kwenye pick up. Kuna mmoja yule mama ana alikuwa mnene, yule mke wa dadi alikuwa mnene, nilipambana kumpandisha kwenye pick up hakika, lakini nilikuwa bado nina nguvu, nilikuwa bado kijana kijana sana, na nilikuwa nafanya mazoezi, nilikuwa bado niko fit sana. Nilimnyanyua kama upepo, nikatupa kwenye pick up.
Alafu nikarudia wengine, beba beba. Nilikuwa ninawarudisha kwao, ninamkabidhi kwa mume wake, haelewi, yuko. Mume wake anasema hiki ni nini? Nikamwambia anaomba, mwache atamaliza tu. Atamaliza. Safi kabisa. Wamejaa roho. Na tulianza kazi hapa, kishindo kilisikika everywhere, sababu wote tulioanza watu wamejaa Roho Mtakatifu, wanaomba katika roho. Sio hii unapanga sasa, ombi la kwanza ubwabwa, ombi la pili viatu, ombi la tatu ada, ombi, hakuna kitu kama hicho. Tunaomba. Mimi nikiingiaga kuomba huwa sina prayer items, kwa sababu ninajua Roho Mtakatifu ana mambo ya msingi zaidi. Matakwa yako haya au mahitaji yako ni vitu vidogo sana kwa Mungu. Si ananielewa? Unanielewa ninachokisema? Nimemtaja mama yako, utampelekea salamu. Mwambie. Nilimpeleka mbele ya dadi akiwa ameloa. Changanyikiwa kabisa. Na ilikuwa tamu. Siku moja tumebatiza watu hapo beach. Na nilikuwa bado nakaa hapo beach hapo. Wamekuja. Kuna mama mmoja alikuwa anasali hapa, ametokea Lutheran huko. Hataki kubatizwa. Anasema nishabatizwaga huko. Tukamwambia sawa. Nikafundisha transformation course. Mwisho nikafundisha juu ya ubatizo. Nilipofundisha juu ya ubatizo akasema, hii mliofundisha kama nyingine, ngoja nikajaribu. Hey! Huyo hakunyanyuka. Unajua nilikuwa nawafundisha nikikupiga kwenye maji unajazwa Roho Mtakatifu hapo hapo. Hujawahi kunena kwa lugha, unaanzia hapa, unatoka unashandarize. Watu wanashandarize. Yaani unakuta ni kama samaki wamevuliwa, wanaruka ruka hapo, tap tap tap, si baharini nje pale. Wanaruka tap tap tap, wamefungwa sasa. Na nilikuwa nawaambia wavae nguo za kusitirika, waje na tracksuit, maana miruko sio ya kawaida. Yule mama ndio alinena kwa lugha kuliko wengine wote aliyekuwa hataki ubatizo. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu ni halisi. Na nimemwambia Mustafa, nimekuambia pale ndani, nakumbuka jana. Nikamwambia ninataka nianze kufanya kazi. Nimemwambia jana, nikamwambia nasikia ndani yangu nataka nianze kufanya kazi. Na wapendwa, nawaambia hivi, niombeeni, wale mnanipenda niombeeni. Na nitafanya, shetani hawezi kuzuia ambacho unakisikia ndani yangu. Sijawahi kufanya kazi. Sasa ndo nataka kufanya kazi. Sijawahi kufanya kazi. Nakwambieni sasa nataka kufanya kazi. Kishindo kitakachokuja kulipuka hakika sijui kitasikika wapi. Kwa sababu sasa namjua Roho wa Mungu. Sasa namjua Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuweko wote mahali pamoja, sawa? Alafu sikiliza hiyo. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukaijaza nyumba yote. Na mimi naomba uwepo wa Mungu uje ufunike hapa pote. Haleluya. Nasema ufunike pote. Anasema, alafu akasema nini? Anasema kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao juu yao. Nini kikatokea? Anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wangapi? Kama unasema wangapi, soma. Wote wakafanya nini? Sema ni wakati wangu mimi pia. Sema ni wakati wangu mimi pia. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kama Roho alivyowajalia. Huu ni mstari wa 4. Si mstari wa 4 huo? Anasema kama Roho alivyowajalia kutamka. Hawakutamka walivyotaka. Hawakutamka walichokitaka. Roho wa Mungu akawajalia kutamka. Yaani kila mmoja akajikuta anasema maneno ambayo ni Roho amemjalia. Na angalia lugha pale. Anasema wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Siku hizi ukimwambia watu wanasema mbona siku ya kwanza ile walinena kwa lugha na watu wakaelewa, si ndio? Kuna watu walielewa kule nje wakaelewa, wakaokoka. Kwa sababu ilikuwa ni sasa hawajui kwa nini. Kumbuka amesema hii ni kwa lugha nyingine, sio lugha mpya. Lakini sisi tumepewa vyote, kuna lugha nyingine na lugha mpya. Lugha ni nyingine ni zile ambazo ziko duniani. Yaani wewe ni Mpare unaweza kuongea Kijerumani.
Roho wa Mungu anakuwezesha unaongea Kijerumani bila kujua Kijerumani. Wakati wa kunena kwa lugha, wewe ni Mkuria unaongea Kizaramo. Hebu fikiria Mkuria anaongea Kizaramo. Naeleweka ninachosema hapa? Ninaeleweka ninachosema hapa? Hiyo ni lugha nyingine zilizoko duniani. Lakini tumepewa pia kunena kwa lugha mpya, ambayo hiyo ni siri. Ni lugha ya maombi. Kuna lugha mbili jamani. Hii nyingine ilikuwa ni lugha ya kinabii au kiuinjilisti, kwa sababu walivyosema watu walisikia na wakaokoka siku hiyo watu 3,000. Lakini lugha ya maombi haihitaji mtu mwingine aelewe. Ni roho yangu inasema na roho wa Mungu. Ni roho yangu inasema na Mungu. Haihitaji mtu aelewe. Hata mimi akili yangu haina matunda, sielewi. Kuomba katika roho. Sijui kama nitamaliza hii leo, lakini watu. Kwa hiyo unajaliwa kutamka kama roho anavyopenda yeye. Kazi yako wewe ni utayari na kuachia kinywa kitumike. Enda anafanya. Na anafanya. Umefika wakati wa kumtamani Roho Mtakatifu kama vile ayala ayatamanivyo maji ya mito wakati wa kiangazi. Ana kiu, ana kiu. Ukiwa na kiu sana, unapotamani maji, ukitembea je, unaangalia kushoto na kulia, labda kuna mahala nitaona bomba, labda kuna mahala nitaona unyevunyevu, hata nilambe tu. Baba yangu alikuwa anajihusisha na uwindaji ule wa zamani, wanapiga mishale wanyama, wakienda wanakaa mwezi mzima, miezi miwili ndio wanarudi na nyama. Wanapiga wanakausha, wanapiga wanakausha. Zamani miaka hiyo wanaua nyati, wanaua nini, wanakausha, wanakaa porini. Sasa anasema siku moja walitembea, wakati wa kurudi wakazidiwa, maji hamna. Kuna mwenzao mmoja akazidiwa, akakaa chini, hamna maji. Akamwambia, jamani, mimi hakuna mwenye mkojo anikojole mdomoni. Kiu sio kitu cha mchezo. Kiu sio kitu cha mchezo. Na ndio maombi yangu kwa kanisa wapendwa, Mungu atujaze na kiu ya neno lake. Kiu ya neno lake, kiu ya neno lake. Sababu neno linapoingia tumemaliza kazi. Tumemaliza kazi. Kuna mtihani, eh? Kuna mtihani wa kusoma neno. Mtihani mgumu. Watu hawasomi maandiko. Watu hawapekui Biblia. Biblia za watu safi hazina kazi, hazipekuliwi. Ukichukua mpya kila siku. Na rafiki yangu mmoja kijijini huko anaitwa Ayubu, anasali kanisa fulani hapo la Mennonite. Biblia yake safi, ukienda nyumbani kwake ameifunika na kitambaa chenye maua. Kitambaa kimefumwa maua, anaifunika, anafikiri ndio utakatifu, hajui chochote maskini jua ile Biblia. Siku moja mtu mmoja akaja kwangu, nikamuonyesha maandiko, akasema, mtumishi, mbona umechora Biblia si umekufuru? Nikasema sasa hayo nakuonyesha haya kwa sababu hayo yamehamia huko. Hiki ni kitabu, ngoja nikwambie, hivi ni vitabu. Kwa hiyo hii Biblia hii imeandikwa Biblia takatifu. Hakuna utakatifu kwenye Biblia. Wewe unatakiwa kuwa mtakatifu. Hiki ni kitabu, unatoa haya unayasoma, unaingiza huku, hiki kazi yake imeisha. Kwa sababu hata kule kiwandani wakati vinaprintiwa hivi, unafikiri makaratasi mangapi yalibaki wakayachoma moto? Walienda motoni kwa kuyachoma. Lakini kikishatengenezwa hivi usome, ukihamishie huku. Knowledge, inatakiwa ni knowledge. Sema knowledge. Sema tena. Mtanilipa kwa kuwafundisha neno la Kiingereza. Tunaelewana wapendwa? Nasema tunaelewana. Kwa kuomba katika roho kuna tujenga. Andika. Kuomba katika roho kuna kujenga. Wale wasioomba, mtu anayeomba katika roho na anayeomba, mtu anayeomba kwa Roho Mtakatifu na anayeomba kawaida kawaida Kinyakyusa chake na Kiswahili, hawa watu ni tofauti. Unapoomba katika roho unajengeka. Kuna kitu kinaongezeka ndani yako. Hata lile bubujiko linapofanyika kuna kitu kinajengwa ndani yake. Nasikika hapo jamani? Naomba kitabu cha Yuda. Yuda 1:20 chap chap. Yuda 1:20, changamka. Jude. Yuda 1:20 weka hapo. Sikiliza. Bali nyinyi wapenzi Mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Mnajijenga katika imani yenu na kuomba, kwa kuomba kwa Roho Mtakatifu. Sio kuomba tu, kuomba kwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Anaweza akatrigger vitu ndani, ukajikuta bado unaomba kwa Kiswahili, still kuna msukumo usio wa kawaida. Mabujiko bado lipo. Anachagua yeye lugha ya kutumia. Lakini ni vema kila Mkristo aweze kuomba katika Roho. Ndio maana kila mmoja atamani ujazo wa Roho Mtakatifu. Kila mmoja atamani ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nasema kila mmoja atamani ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lazima kila mmoja awe na kiu, sema kiu. Kiu ya Roho Mtakatifu ndani. Kuna mambo hujayaona, utayaona siku Roho Mtakatifu akigubika maisha yako. Kuna mambo hujayagusa, utayagusa siku Roho Mtakatifu akichukua nafasi. Kuna mambo hujayasikia, utayasikia siku Roho Mtakatifu akichukua nafasi. Tamani kusikia, tamani kugusa, tamani kushibishwa. Na ni kiu yangu kwamba kongamano hili usitoke hapa bure. Usitoke hapa, usitoke hapo bure. Haleluya. Nasema hebu Waefeso 6:18 weka pale. Waefeso 6:18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Katika Roho mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Kukesha katika no. Sikiliza. Unajua maombi ya kuomba katika Roho, kuomba katika Roho, kwa sababu ni Roho anachukua nafasi, yanakava maeneo mengi sana. Maombi ya akili mengine yanabaki kuwa masengenyo. Siku hizi nasikia kuna watu wanafundisha huko. Makanisani watu wanakutana wanaomba. Eti yule mbaya wangu ninampiga pasi ya moto ya uso. Sasa haya ni maombi, ni uchawi. Hapo unajua ni akili na ni vita ya mwilini ya 100%. Nampiga kipapai, nampiga kipapai. Atetemeke, ateteme, ateteme. Haya sio maombi, ni uchawi. Mtu mwenye roho wa Mungu ndani anamsamaha. Hatamani kuona mtu ameumia. Hatamani kusikia mtu amepata shida. Ukuta mtu unambaya, labda siku hizi mna watu mnawaita ex. Yaani mnaua watu, mnaita ex. Sasa alikuwa boyfriend wako, sasa alikuwa girlfriend wako, mmeachana eti yule ni ex. Ex kafa. Yupo yule ex. Labda alikuumiza moyo ukitembea namna hata ukimwona unafanya hupendi kusikia amefanikiwa. Unataka kusikia tu ameumizwa, mtu akwambia, "He, unajua Mary amepata ajali sasa kafa." Ungefurahi kusikia amekufa. Wakikwambia hamna, amekavunjika miguu yote, sijui kama atasimama, afadhali. Wewe sio Mkristo. Wewe sio Mkristo. Wewe sio Mkristo. Tuko pamoja wapendwa? Nasema tuko pamoja. Tuko pamoja bado? Kwa sala zote, sala ngapi? Na maombi mkisali kila wakati katika, mkisali mkiomba katika Roho. Kanisa lazima fika mahala tukikutana hapa wote tunaanza kuomba kawaida, yes, lakini kila mmoja unaona amechukuliwa, kila mmoja anaanza kuchukuliwa, kila mmoja. Kuna siri kubwa kuomba katika Roho. Kuna ushindi mkubwa kuomba katika Roho. Kuna wachungaji hawana Roho Mtakatifu, utawajua tu kwa matabia. Kuta mtu ni mkali mkali tu, povu linamtoka, hasira, anakaribia anapigana, anataka kupigana, yani mpaka hapo kanisani hata hao church members kumsogelea ni ngoma. Sasa unasogea hapo chui yuko nini? Yesu alikuja kwa ajili ya watu. Watu wakaenda mpaka yule mama akamgusa. Tena anayetoka, unajua mama anayetokwa na damu kugusa mtakatifu ni najis. Bado mtokwa damu akamgusa mpaka Imasihi. Wewe ni nani?
Wewe nani? Wachungaji, tuko kwa ajili ya watu. Kuwa kwa ajili ya watu. Sikiliza, wakati mimi nashauriwaga mpaka kuna siku moja tulikuwa hapa kaka, tumekwama, tulikuwa tunasema mgeni rasmi wa jambo fulani hivi. Tumekwama, afu kabinti fulani kumbe karibu kusikia namtaja mtu mmoja akasema simwalike fulani. From nowhere akasema kweli? Na kweli tukamwalika akawa mgeni rasmi. Kabinti tu karibu kusikia namtaja sasa, baba sasa anafahamiana na fulani. Kaka mtaja kabisa. Sasa wewe unakaa hapo unasema, wewe unanishauri wewe kama nani? Mimi ni mkubwa. Ujue wewe umeshakuwa kichaa. Ujue umeshakuwa kichaa nakwambia. Huo ni ukichaa. Be careful. Kwanza mtu akifikia level hiyo, mwe mnatembea na kamba mfukoni mwahi kumfunga. Hallelujah. Nasema hallelujah. Muulize jirani yako wewe anakuelewa mpendwa. Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho labda sijawahi kuambia wengi wenu. Unapoomba katika roho, kuna lugha tumepewa. Kuna lugha ambayo sio ya kawaida. Kuna siri katika lugha. Kuna dada yangu mmoja si yuko hapa, anaitwa Eunice. Eunice yupo? Eunice ameshaondoka? Alikuwa amenipigia simu leo, alikuja kuniona hapa. Naona nasikia anaishi mbali sana Eunice. Ameondoka Eunice Masiringi. Huyu alisoma, alikuwa mbele wakati yuko primary school. Alikuwa darasa sio, alikuwa darasa la ngapi? La 5, la 4, si ngapi? Mimi nilikuwa darasa la kwanza. Na alikuwa rafiki wa dada yangu ninayemfuatia. Lakini wanagombana, walikuwa wanagombana hapa, wanapigana marafiki, ndio hivyo utotoni. Angekuwa hapa angekwambieni. Sasa leo kanipigia simu akaongea Kizanaki. Nyie tangu nimekuja hapa ni Kiswahili na Viingereza vinapita hapo, wow, wow, Jesus, oh, you know, water hapo. Akaongea Kizanaki yule dada. Akanisemesha kwa Kizanaki. Nisikia kama nakunywa maji ya baridi. Lugha ina mambo yake. Lugha ina mambo yake. Siku moja nilikuwa nimesafiri huko Far East. Nimekaa huko kwenye biashara ya miaka hiyo. Nikakaa huko, nikakaa huko, alafu nikatua pale Abu Dhabi. Siku moja nikatua Abu Dhabi, wakasema mtakaa hapa si masaa mangapi. So wakatuchukulia hoteli. Kufika pale nikakutana na jamaa mmoja, nikasikia anasema, anamwambia mwenzake, nasikia kuna watu wametokea Tanzania hapa. Nikasema mimi hapa. Lugha ikanivuta haraka sana, tuka connect. Haraka. Kuna lugha, mwambie jirani yako kuna lugha. Kuna lugha, sifa mojawapo za lugha. Kwa mfano mimi nimeoa mtu, huyu mwanamke hakuzaliwa kwenye kabila langu, lakini namshukuru Mungu alivyoenda huko akajifunza, anajua, akienda anasalimia. Kuna maneno nikimwambia kwa kilugha anaelewa. Unajua ukija nyumbani kwetu nikimwambia kwa kilugha utajua tumeongea si Kiebrania. Kumbe nimempiga. Wewe unajua sisi sio kabila moja, lakini akienda kwa mamangu huwa anaongea ongea naye kidogo kilugha. Kwa kuna maneno unajua anayajua. Kwa hiyo nikimchapa nacho tap tumeshakuteta. Unajua lugha inaleta kitu kinaitwa privacy. Privacy kwa Kiswahili mnasemaje? Faragha. Inaleta ile faragha. Sasa maombi mengine yanahitaji faragha. Sio kila kitu shetani asikie. Kiswahili anajua. Kinyakyusa anajua shetani. Lazima uende. Kuna zamani Radio Tanzania ilikuwa na kitu kinaitwa External Service of Radio Tanzania Dar es Salaam. External Service. Pale panapoitwa external, pale Ubungo external ile. Chanzo cha neno external ni mitambo ya external service ilikuwa pale. Yaani lugha ya Kiingereza inaitwa external service. Haikuwa ya Kitanzania, ni external. Ukisikia external, nilikuwa namhadithia siku moja Muhanga akabaki ha. Maana yake mitambo ya Radio Tanzania ya idara ya nje ya Kiingereza ilikuwa pale. Ndio maana panaitwa external, wapendwa. Mmeelewa sasa watoto wa juzi? Sisi tulioko Dar es Salaam tunajua mengi. Hamjui hata mwanzo wa jina daladala. Daladala maana yake shilingi 5 5. Ilianza ndio ilikuwa luxury. Uda tunapanda kwa shilingi 50, ngapi? Hii unakipanda toa dala, toa dala. Hii ni dala, mwisho ikawa dala dala. Ya kale dhahabu wapendwa. Ya kale dhahabu. Wakati huo hamjazaliwa wengine, wengine hamjaja Dar es Salaam, sisi tupo.
Haleluya. Kwa lugha inaleta faragha. Kwa maombi, kuomba katika roho huleta faragha. Faragha, faragha. It gives you privacy. Unakuwa na privacy na Mungu. Unakuwa na privacy na mbingu. Raka shanda rabobo. Kurianda na mama. Hapa shetani inabidi asubiri. Haelewi, I'm waiting, waiting mpaka nimalize. Hapo mpaka umalize. Lakini ukianza Baba katika jina la Yesu, anasema namjua, nimeelewa. Ndugu, nimeelewa. Kuna lugha special ya mbingu na watoto.